Mzima kabisa.
Upo?
Nipo.
Nimemwona mnyama Simba kaibuka na ushindi.
Ah, balaa hilo linakuja. Balaa wenyewe wote wametoroka, hawaonekani sasa hivi. Watu wametoroka baada wao wanaona kumfunga Mashujaa basi tena balaa. Hatuwaoni hapa Yanga wote hatuwaoni.
Washaondoka.
Washaondoka. Lakini sasa tunawapa salamu tu, tunawaambia mpira bwana ni matokeo. Sasa mkikosa matokeo wenyewe mnakimbia.
Wanaondoka.
Ila sisi tupo. Alafu kuna jamaa mmoja ameingia, anaitwa nani vile? Kuna jamaa anakimbia kidogo. Ai ai ai.
Akaanza.
Ah, balaa anatokea Kongo huko anaitwa Mpanzu.
Eh.
Washaanza wanaanza kulalamika. Huyo Mpanzu haingii kwenye kikosi chetu huyo. Lakini tunashangaa kuna watu wameingia hata duniani hawawezi kuingia.
Eh?
Ah, kuna beki wamemchukua, wamesema wewe beki gani mnamsajili? Leo wamemchukua wao bure na wanamuona bonge la mchezaji.
Wamemsajili wao.
Wamemsajili lakini kwa mkopo. Kwa mkopo. Hawana uwezo, yaani hawana uwezo wa kusajili sasa hivi, hela hawana.
Bwana, mimi nimeshuhudia magoli 5-2 ndani ya dakika 90 katika uwanja wa Kaitaba. Mchezo kati ya Kagera Sugar dhidi ya klabu ya soka ya mnyama Simba Lunyasi. Nimemshuhudia Elie Mpanzu, nimemshuhudia Fabrice Luamba Ngoma, nimemshuhudia Steven Desse Mukwala, nimemshuhudia Shomari Kapombe, Baba Esther, show me the way. Goli gani leo limekufurahisha ndani ya magoli yake?
Ha, la Mkwala.
Eh?
Ah, la Mkwala.
Anaminya?
Anaminya. Yaani
Watu wanahesabu.
Ah, sana.
Tuambie dakika 90 mzee wangu, mzee wa kuteseka, una furaha kiasi gani kumwona mnyama akifanya?
Yaani nina furaha kwa sababu gani? Kagera tumashikisha adabu leo. Tumashikisha adabu kwa sababu mimi furaha yangu ilikuwa tufike 5 na tumefika 5. Na hapo ndipo furahi mimi.
Ni kwa mara ya kwanza ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu tangu uanze, Simba ndo timu ya kwanza kushinda magoli 5 tangu ligi kuu imeanza msimu huu. Furaha ya namna gani mnaojisikia? Lakini kwa upande wa pili kule mchezaji pekee ndani ya msimu huu Prince Mpumelelo Dube ndiye anayepiga hat-trick ndani ya Ngwe duro ya raundi ya kwanza 2024-25.
Kwanza nikufahamishe kitu kimoja. Wachezaji wa Simba wote ni watoto wadogo kabisa na ndio wanaanza kuelewana sasa hivi. Sawa. Sasa Dube miaka yote yeye yupo hapa. Sasa hivi kapigwa sindano yeye na kapwa madawa ajipake ili apate magoli. Aonekane kama naye sasa hivi ni mfungaji.
Kapigwa madawa.
Madawa kabisa.
Watu wamemwombea bwana.
Hakuna kuombewa. Na hapa sasa tunajua kama Yanga tatizo lao kama hawajapaka dawa hawashindi. Ushahidi sisi tunao.
Wadawa.
Naam, na kama hawajapita mlango wa uani hawawezi kushinda hata siku moja.
Yanga hii unaifungaje?
Yanga hii ishafungwa tayari. Ina matobo kila sehemu.
Wao wanachokisema muwafungi nyie.
Sisi inawezekana kwa sababu mwanamke anamchagua anayemtaka mwenyewe na mimi naweza, ila hataki kunipa.
Wewe kumfunga uwezi.
Hataki kunipa.
Yanga hataki kukupa.
Hataki kunipa.
Sasa si ndio uwezi?
Anaweza kila sehemu shaingia, lakini hataki, anang'ang'ania, ananibania.
Sasa si ndio maana yake tafsiri yake uwezi?
Naweza sasa, mimi siwezi kutafuta jeshi.
Wewe umwezi Yanga.
Namuweza kabisa, lakini sasa yeye mwenyewe hataki kunipa.
Unamshindwa wapi? Hataki kufanyaje? Sasa si ndio inabidi utafute namna ili akupe?
Sasa nishangaika sehemu zote, hataki, anang'ang'ania tu, anambia bora nikampe mtoto mdogo kuliko wewe.
Anasema?
Bora nikampe mtoto mdogo kuliko wewe.
Sasa wewe kwani una nini?
Sijui mwenyewe hafurahi tu kwa sababu labda pengine anaona mimi nikamuumiza vibaya mno. Haya. Na ndio desturi zangu mimi namuumiza sana yule. Kuanzia 4, 5, 6.
Hapo akikupa.
Aya akinipa.
Lakini msimu minne mfululizo.
Hataki kunipa kwa sababu anajua bala langu mimi. Mimi bado nikimweka basi nchi nzima yani naumwa.
Lakini akikuweka wewe
Hamna taarifa, anaweka mabango lakini hakuna taarifa yote.
anaweka mabango?
Anaweka mabango kwamba mimi nimemtoa mtoto na nini na nini, lakini kumbe hamna chochote. Tunawashangaa wao kwamba bora kampe mtoto mdogo kuliko kumpa mtu mzima mwenzao.
Wao wanachokidai ya kwamba nyimbo ile Yanga hii utaifungaje? Ni wewe Simba utaifungaje Young Africans?
Mimi nasema sio kweli.
Sio timu zingine.
Sio kweli. Kwa sababu gani? Wao wanajua namna gani wanavyofanya na wanavyotumia nchi vizuri, na wao wanafahamu kama Simba bwana hawana dogo.
Simba washawahi kufunga sita, kushawahi kuona bango?
Bado.
Sasa unajua mimi mtu mzima. Sasa mimi nataka kunipa mtu mzima na mimi nikapata japo kimoja. Au sio bwana? Nikafanya maarifa yale, lakini sasa naona kimoja ni sasa na 100.
Eh?
Sasa na 100.
Kwa hiyo akikupa kidogo.
Sasa na 100. Hawe hata kwa kitako hawezi.
Unaiona bwana Yanga inaweza ikawa bingwa?
Yanga hii labda kwa sindano.
Eh?
Kwa bomba sindano tu basi. Na tunawaona kwa sababu kama jana tumewashuhudia wanacheza na Mashujaa, wamekamia timu ndogo. Wakati timu ndogo ndio ikamia timu kubwa, wao wakubwa wanakamia timu ndogo. Tumewaona.
Nikikwambia mzee wa kuteseka leo hii unamuonaje Elie Mpanzu ndani ya dakika 50 tu ulizomwangalia?
Mimi naona balaa. Hata mwana Yanga mwenyewe ukimwambia basi anaona balaa. Kwa sababu yule mchezaji ni mchezaji mzuri, unaona bwana, anajua afanye nini, unaona, na anajua timu gani nimeenda.
Yaani kwa mnamuona ni mali.
Safi kabisa. Yaani tunashangilia kabisa sisi.
Mnajiona ubingwa mnaochukua?
Sana, tusichukue kwa nini? Labda tupige mashindano apite mlango wa uani.
Wao wanachokidai ya kwamba zile point ambazo zimedondoka dhidi ya upande wao ambao mnawazidi watakwenda kuzikusanya kwenu siku mtakapoenda kukutana.
Ndio tuwasubiria mara hii. Tuwasubiria, tushapikia kabisa, tunasubiria. Yaani mara hii watoke, waingie, wale madawa, wameze dawa. Lakini mara hii sasa hivi, wale wenyewe wanajua. Wenyewe wanajua.
Tawaweza?
Sana tu.
Eh?
Sana.
Alikamwe mwenyewe anachokisema kwamba safari ya Simba kwenye michuano ya kimataifa ndio imeishia hapo.
Kwanza Alikamwe mwenyewe ukimsikiliza akiongea, wewe unafanana na nani?
Eh?
Alikamwe akiongea yeye mwenyewe unafanana na nani?
Mwamba yule.
Mwamba yuko wapi? Binti kabisa yule wa kuoa.
Eh?
Yule binti wa kuoa, kwa sababu kwanza anachokiongea hakijui.
Eh?
Sasa hivi anakuwa mpole sasa hivi, kama mpole akihojiwa anakuambia sasa tuangalie pointi nyingine, haongee tena mambo ya kisenge. Sasa hivi anajua kwamba sasa hivi kwamba kuna watoto wanafanya kazi.
Njoo utetee timu yako hapa. Njoo utetee timu yako wewe.
Sasa hivi hajigambi.
Oya, njoo utetee timu yako hapa wewe.
Kaenda kumpa Tabora huko, wakati tuko jirani sisi pale. Ananibania mimi.
Kashinda kukupa. Kwa ungepewa.
Njoo utetee timu yako wewe.
Angenipa tu mimi mtu mzima mwenzake.
Shida yani shida sio kupewa. Utaweza.
Naweza, najiamini eti. Na anajua kama mimi naweza.
Eh?
Anajua vitu vyangu ule.
Unamweza.
Sana, tushakutana sana huko.
Bwana, mimi tumeangalia mpira hapa, lakini kuna watu walikuwa wakilaumu sana kuhusiana na kiwango alichokuwa akikionesha Steven Joshua Mutale. Watu wakidai ya kwamba uwezo wake na kile ambacho wana Simba mlichokuwa mnakitarajia ndicho sicho.
Yule bwana uwezo anao. Isipokuwa yule tatizo ni pressure. Yule pressure ndo nampa shida. Lakini akiondoa pressure tu basi mambo yamekaa vizuri.
Eh?
Akiondoa pressure tu basi mambo yamekaa vizuri.
Kwa hiyo shida kwake iko hapo.
Ni pressure.
Kwa hiyo na haya magoli ambayo anawakosa
Haya magoli anayokosa ni pressure. Kwamba sijui nitaonekanaje hapa, au nitafanyaje, watu wananionaje mimi?
au akaombewe na.
Hamna kuombewa. Wale Dube kaombewa.
Eh?
Dube kaombewa.
Muone kama anapiga tatu.
Hamna chochote, kuna dawa kapewa.
Eh?
Kuna kwa mganga kaenda kapewa dawa.
Mchungaji bwana kamwombea.
Hakuna mchungaji kwani wachungaji sio waganga tu wale. Wanaenda Nigeria huko wanachukua uchawi wanakuja nao hapa.